Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe tena, mtu wa Mungu mahali ulipo. Mimi Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Popote unaponitazama na kunifuatilia katika kipindi hiki cha neno la siku kupitia channel ya Promover Online TV pamoja na channel ya mtu wa habari njema, na kuletea neno la siku ya leo. Na neno la siku ya leo ni tafsiri ya ndoto inayohusu mlima. Tafsiri ya ndoto inayohusu mlima. Mahali ulipo mtu wa Mungu, nifuatilie sasa, na mwisho wa video hiyo utaipata namba yangu. Kama utakuwa na jambo lolote utanipigia, kama utakuwa na swali utaniuliza. Karibu kwa maombi zaidi, karibu pia kwa ushauri na maelekezo mengine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Leo tunajifunza tafsiri ya ndoto inayohusu mlima. Watu wengi wameota mlima, wengine wanaota wanapanda mlima, wengine wanaota wanashuka kwenye mlima, wengine wanaota wako juu ya mlima. Wakati mwingine hawaelewi maana yake ni nini. Leo hii Mungu wa mbinguni kupitia mtumishi wako mimi amesemesha kwa habari ya ndoto hii niweze kukusaidia, na Mungu wa mbinguni akusaidie sasa. So maswali muhimu ya kujiuliza ili yakusaidie kutafsiri ndoto hii. Swali la kwanza, nini maana ya mlima? Lazima ujiulize unapoota mlima. Swali la kwanza ujiulize, nini maana ya mlima? Lakini swali la pili ambalo unapaswa kujiuliza, kushindwa kupanda mlima kunaashiria nini? Wakati mwingine unaota unapanda mlima, sasa unaposhindwa kupanda mlima unaashiria nini au maana yake ni nini? Na swali la pili, kuwa juu ya mlima kuna maana gani? Unapoota uko juu ya mlima kuna maana gani? Lakini swali la nne, kuanguka juu ya mlima kunaashiria nini? Unapoota uko juu ya mlima halafu unaanguka unaashiria nini? Swali la tano, kupanda mlima kwenye ngazi lakini chini ya ngazi kuna shimo, korongo, mto mkubwa sana, au pembeni kuona gema kubwa sana kiasi kwamba ukidondoka unakufa hapo hapo. Unakufa hapo hapo. Kuna shida, kuna ashiria nini? Swali la sita, kupanda mlima unakutana na wanyama wakali au watu wakikuzuia kupanda au kushuka kwa kutumia silaha au bila silaha, kuna maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Tusome kwanza Biblia, kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 14 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni. Amesimama juu ya mlima Sayuni. Tafsiri ya ndoto mlima. Mlima maana yake ni nini? Katika ndoto mlima una tafsiri zaidi ya tafsiri zaidi ya moja. Moja, tafsiri ya kwanza ya mlima unawakilisha mlima kama mlima. Lazima ulijue hilo. Tafsiri ya kwanza ya mlima unawakilisha mlima kama mlima. Lakini tafsiri nyingine ambayo ndiyo tunayotaka tuiangalie kwa upana, mlima huwakilisha mapito. Unapoota mlima, mlima huwa unawakilisha mapito au majaribu au kikwazo au changamoto katika safari yako ya kuelekea nchi ya ahadi, Yerusalemu mpya, au kuelekea katika majira au msimu mpya katika elimu, upako, ndoa, uchumi, huduma na mambo mengine yafananayo na hayo. Kwa hiyo tafsiri ya haraka kabisa ya mlima ni mapito au changamoto au vikwazo au kizuizi ambacho kiko mbele yako. Lengo la kuwepo mbele yako ni kwamba ni kukuzuia wewe usifike ulikokwenda. Lengo la jaribu hili ni kukuzuia wewe usifikie hatima ya maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali, nitajuaje kama hilo pito au changamoto, jaribu nitaweza kulishinda au sitaweza kulishinda?
Swali sasa, je, hilo jaribu lililoko mbele yangu au hiyo changamoto ambayo umeiona mbele yako ambayo imesimama kama mlima, unajuaje sasa kama una uwezo wa kuishinda au una uwezo wa kushinda au hauna uwezo wa kushindwa? Kwanza, kama hauna nguvu ya kutosha ya kukabiliana na hilo pito au jaribu au huna maandalizi ya kutosha, atakuonyesha unashindwa kupanda. Unapoona unapanda mlima unashindwa kupanda mlima, maana yake huna nguvu ya kutosha au huna maandalizi ya kutosha kulikabili changamoto iliyoko mbele yako, kukabili tatizo lililoko mbele yako. Haleluya, haleluya. Lakini pia unapoona unateleza, ukiwa unapanda unateleza, au unajiona hauna mahali pa kushika ili upande, maana yake maarifa na nguvu na uwezo wako wote umefika mwisho juu ya kukabiliana na jambo hili. Kwa hiyo unatakiwa kufanya maandalizi ya kutosha. So unapoona unapanda mlima lakini unashika unateleza, au unakosa pa kukanyaga, yani unakosa kabisa, unateleza labda unakosa namna ya kufanya, maana yake ni kwamba hauna maarifa. Huna maarifa ya kukabiliana na tatizo lililoko mbele yako. Huna maarifa au umepungukiwa maarifa au mbinu za kukabiliana na changamoto iliyoko mbele yako. Ishara hiyo itakuonyesha kwamba sasa huwezi kuishinda changamoto iliyoko mbele yako. Jambo la pili, kitendo cha kupanda mlima. Ukiona umeweza kuupanda mlima, ukiota ndoto unapanda mlima, maana yake ni kukabiliana na changamoto au pito fulani, na hii hali inaashiria mambo mawili. Ya kwanza, inaweza ikawa unapewa taarifa juu ya hali uliyoipitia saizi au unaoipitia saizi, na ya pili ni juu ya wakati ujao. Kwa hiyo unapoonyeshwa saizi kitu cha baadaye, ni kama unaambiwa ujiandae. Sasa manake ni kwamba unapoota ile ndoto unapanda mlima na unafanikiwa kupanda ule mlima na unaenda vizuri bila shida, manake ni kwamba ni taarifa ya kwamba unayo nguvu ya kuweza kukabiliana na changamoto iliyoko mbele yako. Unao uwezo wa kukabiliana na tatizo lililoko mbele yako. Yawezekana ni wakati uliopo. Unaweza ukawa uko kwenye jaribu, uko kwenye tatizo, uko kwenye changamoto fulani, Mungu akakuletea hii ndoto. Akikuletea ndoto ya namna hii, maana yake anakujulisha ya kwamba unao uwezo au unayo nguvu ya kupambana na changamoto ambayo uko nayo. Lakini kama hauko kwenye changamoto, maana yake iko changamoto mbele yako. Lakini Mungu anajaribu kuonyesha kwamba katika changamoto iliyoko mbele yako ambayo itakupata, ambayo itakuja, bado utakuwa na nguvu ya kupambana nayo, utakuwa na nguvu ya kuikabilia, ya kukabiliana nayo na kuweza kuishinda. Haleluya. Kitendo cha kushindwa kupanda mlima. Unapoota upo kwenye ndoto, unakwea mlima alafu unajikuta unashindwa, unaishiwa nguvu, au unajikuta unapanda mpaka mahali fulani, unaona unaanguka na unaona unataka kukwea lakini hamna mahali pa kujishika. Hii ina maana ya kuwa ndani yako huna nguvu ya kutosha ya kukabiliana na jambo linalokuja mbele yako. Kwa hiyo unapoona Mungu anakuonyesha hali kama hiyo, ni kama anakuambia ingia kwenye maombi ya kukusanya nguvu, lakini hali ya kutoona mahali pa kushika ili ukwee ni ishara ya kutokuwa na ufahamu wa kutosha juu ya mbinu kukabiliana na pito au shetani. Manake ni taarifa ya Mungu sasa kwamba utafute nguvu ya kuweza kukabiliana na jambo ambalo liko mbele yako. Lakini kitu kingine, kitendo cha kudondoka kutoka mlimani. Pengine unaona uko mlimani, uko kileleni mlimani, lakini unadondoka. Inaashiria nini? Inaweza chini ya gema humo kuna pengine kule chini ambako unaanguka kuna shimo, kuna mlima, kuna maji, kuna bonde, kuna shimo. Lakini kitendo cha kudondoka mlima ni ishara ambayo sio nzuri. Maana ya kwanza, mtu yeyote anayeanguka juu ya mlima inaashiria anguko lililo baya katika dhambi. Lakini pia anguko hilo linaweza kusababishwa na kiburi cha uzima, majivuno yaliyosukumwa na hali ya kujiona uko juu kuliko wengine. Kama vile shetani Onyesha hali ya kujiinua, Mungu alimshusha na kumtupa shimoni, kama vile ndoto uliyoiona ukianguka juu ya mlima. Lakini tafsiri ya pili inaweza iashiria ndoto ya mauti, kukutafuta ukiwa mahali pa juu. Haleluya. So kuota ndoto ya namna hiyo maana yake inaashiria ya kwamba lipo jaribu mbele yako. Na unapoona mambo kama hayo, lazima ujue sasa kwamba kumbe kuna shida. Wakati wengine pengine umeota ndoto ya namna hiyo, lakini umeshindwa hata kuiombea. Na kwa nini? Kwa sababu haukujua uombe kwa namna gani, uombe kwa mfumo gani, kwa sababu haukuelewa. Kitu cha hatua ya kwanza ya kushindwa kufanya jambo ni pale unaposhindwa kulielewa jambo. Na watu wengi sasa wameangamizwa na jambo hili, wakati mwingine yamewapata mambo magumu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua nini maana yake na nini cha kufanya. Lakini kumbe unapoota ndoto za namna hiyo, unapojua namna hiyo, itakusaidia hata namna ya kuomba. Maanake unapoona umeshindwa kupanda mlima, maanake utajua kabisa ya kwamba kumbe hauna nguvu ndani yako, hauna nguvu ya Mungu ndani yako. Nini cha kufanya? Cha kufanya, utaenda mbele za Mungu, utaomba nguvu ya Mungu. Unapoona unateleza, unakosa mbinu, ni moja kwa moja utafahamu kwamba kumbe sina mbinu, sina uwezo, sina maarifa. Cha kufanya ni nini? Utaenda mbele za Mungu kutafuta maarifa, utaenda mbele za Mungu kutafuta mbinu. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu wa mbinguni akubariki. Nami nataka nikuombee sasa. Yawezekana ni mmoja ambao umepitia jambo hilo na limeleta shida kubwa sana kwenye maisha yako, na ungetamani Mungu akusaidie. Ungetamani Mungu sasa akusaidie, na pengine umeingia kwenye shida. Kwa nini? Kwa sababu haukujua nini cha kufanya. Nataka nikuombee sasa, mtu wa Mungu, hapo hapo ulipo, nataka nikuombee. Inua mkono yako, weka mkono kifuani, nami niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya mama huyu, nakushukuru kwa ajili ya baba huyu. Asante kwa ajili ya kijana huyu na binti huyu. Asante kwa ajili ya wana wako wa kike na wa kiume. Nami nawasogeza mbele zako katika siku hii ya leo, juu ya ndoto yao waliyoota ya kupanda mlima. Yawezekana kuna mwingine aliota yuko amepanda juu ya mlima, yuko kileleni, lakini wakati mwingine aliota anashindwa kupanda mlima na wala hakuelewa. Nawezekana leo hii anapitia changamoto kwa sababu ya matokeo ya hiyo ndoto. Baba, naomba toba na rehema kwa ajili yake. Namwombea toba, namwombea rehema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Namwombea toba, namwombea rehema maisha yake yote. Naombea toba familia yake kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wameota kwamba wanashindwa kupanda mlima, nami naomba nguvu zako ziwe pamoja nao. Naomba nguvu zako ziwe pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo. Wengine waliota wanashindwa kukabiliana na changamoto iliyoko mbele yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, ninazivunja kila nguvu za Mungu za shetani, ninaziharibu, naachilia nguvu za Mungu juu yao, naachilia nguvu za Mungu kwenye mambo yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu kawashindie na kuwatendea mema katika jina la Yesu. Natamka nguvu za Mungu mpya ndani yao, ukawaimarishe Bwana, ukawape nguvu ya kuanza hatua, ukawape nguvu ya kupiga hatua, ukawape nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Kila majaribu yaliyoko mbele yao, Mungu kawasaidia na kuwaimarisha. Achilia nguvu na uweza na mamlaka juu yao, ukawape nguvu ya kuwashindia kila changamoto na kila maadui waliosimama mbele yao, kila mashambulizi ya ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu. Kila changamoto zilizosimama kama mlima zikaondoke mbele yao, nazivunja na kuziharibu, naziteketeza na kuziangamiza. Baba, ninakushukuru na kubariki, nami nawaweka mbele zako na mikononi mwako. Neema yako na mkono wako Baba ukasimame pamoja nao katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze na akuinue mtu wa Mungu. Nikutakie majukumu mema. Namba yangu ya simu ni 076 99 31 130. Utaiona pia chini ya hiyo video hapo. Mungu akubariki. Kwa maombi na ushauri zaidi tafute kwa namba hiyo. Ipo pia WhatsApp kwa wale ambao mko nje ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255 7699 31 130. Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Mungu akubariki. Bye bye.
Promover TV, a home of testimonies.